Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu, naitwa Marie Yambo. Tarajie kuwepo kwa hali ya mvua katika maeneo mengi hapo kesho, zikiwemo sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Moyale na Wajir, hapa Nairobi vile vile na sehemu za kati. Tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo kadha wa kadha. Kabla ya maelezo zaidi, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba ngurumo za radi zitasikika hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi, zikiwemo sehemu za Kitale na pia maeneo ya Kakamega, sehemu za Turkana na Samburu vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa itakayoandamana na ngurumo za radi. Vile vile hapa Nairobi, sehemu za kati tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Hapo kesho asubuhi tutaendelea na hali ya mvua hususan katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa, sehemu za Moyale, Wajir kutakuwa na mvua itakayopisha vipindi vya jua. Sehemu za ukanda wa pwani vile vile kutakuwa na mvua nyakati za asubuhi, hali ya mawingu na pia vipindi vya jua. Hapa Nairobi pia tutaanza siku vile vile na hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati, hususan sehemu za Nyeri na Meru. Katika sehemu za Lodwar vile vile tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, vile vile maeneo ya Eldoret hadi katika sehemu za Kitale tutarajie hali sawia. Nyakati za jioni kutakuwa na ngurumo za radi vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi, hususan sehemu za Kitale, maeneo ya Kakamega na Busia. Maeneo ya Kisumu na Kisii pia tutarajia kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya hapa Nairobi, japo kutakuwa na hali ya mawingu, pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Sehemu za Nyeri na Meru hali sawia itashuhudiwa. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutarajia kuwepo kwa vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache tu sehemu za Moyale, Marsabit na Wajir. Ukanda wa pwani, japo kutakuwa na hali ya vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua. Makindu na Voi hazitasazwa, kutakuwa na mvua vile vile katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali ya joto ambavyo vitakuwa kati ya nyuzi 35 katika maeneo ya Lodwar na 23 hapa Nairobi na Moyale. Katika sehemu za Mandera vitafikia nyuzi 33. Na basi kwa haya machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.